Karibuni, karibuni, karibuni wageni wetu, karibuni. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Hayo ndio mambo hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Nasoma risala kama ifuatavyo. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, Jimbo la Kati, Usharika wa Busoka, mtaa wa Stesheni, kijiji cha Kisondela. Risala kwa mgeni rasmi, tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, wapendwa waalikwa, kwaya rafiki, wapendwa wa Kristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 16 mstari ule wa 9, Luka anaandika hivi: Paulo akatokewa na maono usiku, akimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Ndugu mgeni rasmi na wageni walikwa wote, kanisa linapenda kuwashukuru Mungu aliyetoa kibali sote tuweze kuifikia siku hii ya leo. Hivyo tunachukua nafasi hii kuwakaribisheni sana nyote kwa ujumla wenu. Poleni na safari. Aidha, tunapenda kushukuru sana kwa kukubali ombi letu na kuacha kazi zako na kuja kujumuika nasi katika kazi hii ya leo. Mungu akubariki sana. Historia fupi ya kanisa. Ndugu mgeni rasmi na wapendwa waalikwa wote, kanisa letu lilianzishwa likiwa na Wakristo 25, waliongezeka na kuwa jumla ya Wakristo 100 mpaka sasa. Tangu kanisa limeanza limefanya mambo kadhaa ikiwemo wazo la kuibua ujenzi wa kanisa jipya ambamo tunategemea kukamilisha ujenzi wake. Lengo la harambee hii, ndugu mgeni rasmi na wapendwa waalikwa wote, kwaya rafiki na Wakristo wote, lengo la harambee hii ni kukusanya fedha kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa kanisa hili. Ndugu mgeni rasmi na wapendwa waalikwa wote, kwaya rafiki na Wakristo wote, kwa kuwa kilio huanza na mfiwa, tunapenda kuwaelezeni kuwa hadi sasa tumejiwekea utaratibu wa kila Mkristo kuchangia kiasi cha shilingi 50,000. Hadi kufikia leo hii tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi 500,000, lakini bado Wakristo wanaendelea kujazizia ambao walikuwa bado hawajamalizia. Kwa maana hiyo, ndugu mgeni rasmi na wapendwa waalikwa wote, kwa maana hiyo, ndugu wageni rasmi na wapendwa waalikwa wote, tumalize maelezo yetu kwa kusema tena kama Paulo alivyosema katika Matendo ya Mitume 16:9, vukeni mje Kisondela mtusaidie. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi na wapendwa waalikwa wote na kwaya rafiki, tunarudia kuwashukuru nyote kwa kuja kutusaidia na Mungu wa mbinguni awabariki na kuwakumbuka michango yenu kama sadaka. Tunawatakia safari njema mrudipo majumbani mwenu. Imeandaliwa na Kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania, kijiji cha Kisondela, na kusoma kwenu na Anania Rufingo Mwaipaja. Asante.
Chaka mchaka, chaka mchaka, chaka mchaka, kimbilia, kimbilia kwa Yesu. Chaka mchaka, kimbilia, kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. Kimbilia Baba, kimbilia kwa Yesu. Kimbilia Mama, kimbilia kwa Yesu. Chaka mchaka, kimbilia, kimbilia kwa Yesu. Chaka mchaka, kimbilia, kimbilia kwa Yesu.
Walikuwa wananiombea sana, mwanangu, tunaomba ufike. Na mimi sikuweza kupingana nao kwa sababu hao ni wazazi wangu, nikaona ngoja nifike. Hata kama sina chochote nitafika pale nyumbani, Nikajadiliana na ndugu zangu, kuna wazee wangu, kwa mfano kuna mzee mbele Goliath Mwamengo yuko pale chini. Niliongea naye akasema, mwanangu wewe nenda. Tuko pamoja, hata tukiwa na 200 tuna 100 ngapi tutafika kule ni nyumbani. Nikiongozana na mzee wangu Ikinyege na wake zangu wawili wako hapo na shemeji zangu. Kwa hiyo sisi tumefika, tuko hapa, tumekuja na kiasi cha shilingi 900,000.
Sana ndugu yangu.
Halo. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Kama alivyokuwa amesema mdogo wangu, mimi namuita mdogo wangu, sio mtoto wangu, mdogo wangu. Najua ujenzi hauishi. Ujenzi hauishi. Ila sasa hivi leo ukinunua kiti, kesho hautanunua tena kiti, unanunua kitu kingine. Sasa tuna bahasha tuliyokuwa tumeibeba hapa, iko hii hapa. Lakini pia tunaomba mtatoa hela kwa ajili kwa kuhesabu. Au mtaki kuhesabu? Mta? Haya, itabidi mimi nitatoa hela shilingi 10,000 kwa ajili ya kuhesabia hizo hela.
Tunamkaribisha mwenye kuhesabu hela, sijui ni nani mnayemwamini.
Asante wapendwa. Hii hapa shilingi 10,000 ni kwa ajili ya kuifungua hii bahasha na kuhesabu fedha zilizomo humu ndani.
Kwa huyu nguvu mlionionyesha, nadhani hata kesho kutwa nitafika mapema sana. Nashukuru sana. Badala ya 900,000 napata 900,000 na elfu sabini na ngapi? Na 73,000. 973,000. Kwa hiyo ndio hela niliyokuja nayo. Nashukuru ndugu zangu mlionisindikiza na wale wengine wote kwa siku ya siku.
Kabla hajamaliza wachangie iwe laki kwa 5,000. Bila.
Tunashukuru sana mdogo wangu, kumbe umefika. Nashukuru, ndio maana nilikukumbuka nikajua.
Asante, asante.
Tunashukuru DJ.
Wana Busoka.
Tunashukuru DJ.
Sasa hii sio ya Kisondela. Naomba kila mmoja aliye na chochote.
Tunashukuru sana DJ. Yaani mdogo wangu umetisha sana.
Mgeni rasmi pale.
Mdogo wangu unatisha, ndio maana sikutaka kukuacha, nilijua moja kwa moja kuna kitu kitaongezeka.
Mgeni rasmi anasema haiwezekani ikawa 73.
Badala ya 73 tumetoa 5,000 iongezeke iwe 100,000.
Anataka ifike 100,000 ili ikamilike milioni 1.
Nile mwesa ndaga mtukunyike. Ndaga fiyo na mwebahesa mwesa mweto walike nguti ndaga nokutuwomba twesa. Amina. Ngolondo kuti mbabole mama gwango jalipo jo nafumile maone jopa baponye pasima omwisoko babu gwao jo hapa. Ojo jo mama gwango ne. Baponi
Omwana gwa Mwakasombola, omwana ojaferie ntukujo.
baponi. Ojo jojo jojo jo ambapile one ojo. Obaponi abandu kotojo jo mwisokolo gwangu.
Mambo hayo sasa. Mama anamtambulisha baba.
Asante, asante watoto wangu, mimi mtoto wenu. Asante wote Akisondela, asante mambo hayo mliofanya hapa. Na wasalimu wote wote wote, na wasalimu. Hamjambo, poleni na kazi, ila Mungu anajua tu kitu tunataka. Sijui tutafanyikiwa, sijui tunafanyikiwa, sijui, anajua Mungu. Ndio haya basi.
Asante sana.
Wengi najua wanajua jinsi hali yake alivyo. Kwa mamangu kipenzi Mpuga, Tabea Mpuga, ungepita mbele wasalamia wana Kisondela.
Isako no gwankamu gwangu twapapio mwana utu.
Tunashukuru. Huyu ndio mamangu, niseme hawa ndio mama zangu wote hawa mnaoona hapa mbele. Hawa ndio mama zangu, ndio walionileta mimi duniani.
Pamoja na kunileta wao duniani, lakini mimi ni mtoto wa wote. Wote nyie ni mama zangu, wengine wadogo zangu, wengine nani zangu. Na hata mama mwenyewe alivyonifunza niambie mheshimu kila mtu, wote ni ndugu yako. Kwa hiyo nashukuru mama kwa malezi yako. Huyu hapa ni mama mdogo yangu anaitwa nani? Ijande Kasagule. Ijande nani sijui. Haya. Tone. Huyu hapa ni mamangu ambaye ndo mke wa mzee Ambele Goliath Mwamengo. Mzee tungekuwa naye lakini kuna matatizo, kuna shughuli za kikazi zimemkwamisha, ameshindwa kufika hapa. Kwa hiyo tunashukuru mzee amenitumia na mama kwamba tuwakilishe tufike kwa pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kisondela, hatuna mengi ya kuongea. Tunakimbia. Kuna wenzetu ndugu zetu wengine walitupa barua ya mwaliko, lakini nikaona ngoja nianze kwanza nyumbani ndio nifike huko.
Wenye imani tunakwenda viwango. Mwaka huu
Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wazee viongozi wa ushirika wa Busoka. Tulipokuwa tunaongea, ni kweli taarifa zilisumbua kwa maana ya mawasiliano tulivyozoea.